Bondia Anthony Joshua anaweza kupigana moja kwa moja na bondia Deontay Wilder ikiwa atashindwa kurejea ulingoni mapema mwaka 2023, na hayo yamesemwa na promota Eddie Hearn. Mwingereza huyo amelazimika kupanga njia ya kurejea kileleni mwa uzani wake wa juu baada ya kuchapwa na bondia Alexander Usyk kwa mara ya pili mwezi Agosti. Baada ya kupoteza mataji yake ya pamoja kwa Usyk mwaka jana, Joshua alishindwa katika jaribio lake la kutoa tena walipokutana tena Saudi Arabia, licha ya kutoa upinzani katika pambano hilo. Wengi walioji kama bondia huyo angestaafu kutokana na kupigwa huko mara ya pili, lakini Anthony Joshua hana mpango huo wa kutundika gloves zake. Badala yake yuko katika mission ya kurejea tena ulingoni. Mazungumzo kati yake na Tyson Fury kwa pambano lao yalipotelea hewani, na sasa mazungumzo yanageuka na kuelekea kwa bondia Wilder ambapo huenda wakapigana mwaka 2023. Katika mahojiano na DAZN, promoter Eddie Hearn alidai kwamba Joshua anaweza kuingia moja kwa moja katika pambano hilo kubwa ikiwa hatapigana mapema mwaka ujao, kwani mapromota wa Marekani sasa wameingia katika mazungumzo kuhusu dili hilo linawezekana. Eddie Hearn siku ya Jumanne alizungumza akisema kwamba nilimtumia Shelly Finkel, promota wa Wilder, barua pepe mnamo Agosti kuzungumza kuhusu dili na alinijibu jana. Niliwaalika hapa Abu Dhabi wiki hii, hawawezi kuja, lakini naona pambano la Wilder pengine likiwa ni pambano la pili kwa Anthony Joshua kwa uaminifu kabisa, lakini yuko tayari kupigana na yeyote yule, alisema promota huyo. Joshua na Wilder, ikiwa tutasubiri, anaweza kwenda moja kwa moja katika pambano hilo. Yote inategemea atarudi lini. Ikiwa atarudi mapema mwakani, atapigana na mtu mwingine kwanza, na ikiwa sivyo, ataingia moja kwa moja katika pambano na Dillian Whyte au vita na Wilder. Joshua na Wilder wamekuwa katika mkondo wa kugongana kwa muda, na mazungumzo kati ya timu zao yalivunjika wakati wote wawili walishikilia mataji ya ulimwengu mnamo 2018. Lakini sasa mabingwa hao wawili wa zamani ambao wote wanayumba kutokana na kushindwa kwa kiwango cha juu, hatimaye wanaweza kupambana katika pambano la ubingwa. Dillian Whyte ambaye anatazamiwa kurejea dhidi ya Jermaine Franklin baadaye mwezi huu baada ya kupigwa na Tyson Fury mwezi Aprili, ni chaguo nyingine kwa Anthony Joshua na Wilder iwapo pambano lao kubwa litaangukia mwaka 2023. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza promota huyu Eddie Hearn, akisisitiza kwamba bondia Anthony Joshua anaweza kupigana na Deontay Wilder ikiwa atarejea ulingoni mapema mwaka 2023? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tuandikie message, wacha mawasiliano yako hapo na sisi tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.